Haleluya. Karibu kwenye uwepo wa Mungu tena. Pepa tu. Sawa, sasa tuna mwezi huu tuna somo linaitwa uelekeo wa kiungu, namna ya kutambua uelekeo wa kiungu, how to understand divine direction, understanding divine direction, kuelewa uelekeo wa nini wa kiungu. Wiki iliyopita waliofundisha watumishi wa Mungu, sio? Walifundisha maana ya uelekeo wa kiungu, sio? Ni sawa? Kama ukuweza kuona vizuri, nenda YouTube, na mimi nilifundisha kwa namna yangu. Somo hilo hilo ndio somo la kila mahali. Kwa na mimi nilifundisha maana ya uelekeo wa kiungu. Kwa hiyo YouTube yangu kuna sehemu ya kwanza leo nita-upload sehemu ya pili ya ibada ya Jumapili. Mimi nilifundisha saa 1:30. Kwa hiyo ni video mbili zimegawanywa. Kwa utaiona YouTube kama hujaiona. Hii ni ya pili. Leo tutakuwa tunazungumza kipengele cha pili cha uelekeo wa kiungu cha somo hili ambacho kinasema namna Mungu anavyoelekeza watu wake. Namna Mungu anavyoelekeza watu wake. Njia zipi Mungu anazitumia kukuelekeza au kukupa uelekeo kwenye jambo lolote? Njia zipi Mungu anazitumia kufanyaje? Kukupa uelekeo wa kiungu. Tunapozungumzia uelekeo wa kiungu, kama mnakumbuka, ni kujua njia tofauti na njia za kibinadamu ambayo itakupa matokeo ambayo hayana majuto mwishoni. Ni sawa? Tuliona kwamba kuna njia nyingi duniani. Biblia inasema iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Nikasema mfano kwenye biashara watu wanaishi kwa mikopo. Unasikia mtu anakuambia hakuna mfanyabiashara asiyekopa, hadi serikali zinadaiwa, hadi nchi. Huwezi ukafanikiwa bila kukopa. Ni uongo. Ibrahim hakukopa kwa mtu na alikuwa tajiri. Isaka hakukopa kwa mtu na alikuwa tajiri. Yakobo hakukopa kwa mtu na alikuwa tajiri. Yusufu hakukopa kwa mtu na alikuwa tajiri. Hatuoni kokote ambako Ayubu, tajiri kuliko watu wote wa mashariki, alikopa. Hatuoni mahali ambako nani huyu ndiye tuliyemsoma kwenye Wafalme wa Kwanza 10, Suleiman. Hatuoni mahali ambapo Suleiman alikopa. Sio kama unanielewa. Kwa matajiri wa Biblia hatuoni walikopa wapi. Ila wa siku hizi wanakopa, ndio utaratibu. Kwa nini wanasema hivyo? Ni njia ya kufanya benki zisikose wateja. Kwa sababu taasisi za kifedha kama benki na nyingine zikikosa wakopaji zinakosa kazi. Ndio maana unaona kwa mfano wazungu wanaleta magonjwa kama COVID ili nchi zikope. Lengo ni ili watu wakope, kuanzia chanjo zenyewe, sijui hela za kujenga madarasa yawe mengi ili watu wasirundikane. Yaani huo wote ni uhuni ili watu wakakope. Kwa sababu taasisi za kifedha zikikosa wakopaji zinakufa. Tafuta benki yoyote ambayo haina mtu anayedeposit wala anayechukua mkopo, uone kama ipo, imeshakufa. Kwa sababu maana haiwezi kuzalisha. Hadi hapo tuko sawa? Sasa njia za kibinadamu, wanadamu wote wanakuambia unaweza ukachukua mkopo wa miaka 5 kwenye mshahara wako. Unalipwa milioni, kwa hiyo kaamua wewe unalipwa 300,000, unakatwa 700,000 kila mwezi. Ndani ya miaka 5 wewe umepata milioni 20. Unapewa milioni 20 pap, ila utakuwa unakatwa 700,000 kila mwezi. Ukija kuzidisha hiyo hela unakuta imeshazidi kwanza. Umezidi, yani maana yake unaweza kukuta umerudisha milioni 25. Wanakulipisha fine ya kukosa uvumilivu. Kwa sababu ukisikia mtu anakopa, kwa mfano kwenye taasisi za kifedha, kukopa kwa lugha nyepesi ni kuchukua hela yako ya mishahara iliyoko mbele kwa sababu una uvumilivu. Sasa kwa hiyo kibinadamu njia pekee ya kufanikiwa kiuchumi ni kukopa. Lakini Biblia inakataa kukopa. Mithali 22:7 inasema tajiri humtawala maskini, bali akopaye ni mtumwa wa akopeshaji. Watu wanapokopa wanakopa kwa furaha kabisa, anasema nashukuru Mungu na milioni hapa nimeikopa, nimepata mtu akunikopesha. Ila wakati anapigiwa simu anakuwa apokei. Akisikia anaongea nje, anamwambia mtoto nenda kumwambie mama hayupo. Mtoto anafika anasema mama amesema nikuambie hayupo. Anatoka sasa, mtoto naye ana matatizo gani? Anatoka mwenyewe anajisalimisha. Hiyo sio njia rasmi ya ufalme wa Mungu ya kufanikiwa kiuchumi, kukopa. Hapana. Maandiko yanasema tutakopesha mataifa mengi, hatutakopa sisi.
Kwenye video ile ambayo ilipita nilieleza kabisa baba yangu mzazi alikuwa anataka nimuongezee 500,000 kwenye mtaji, lakini sikuwa naye. Akasema nikopea hata sehemu na kuhakikishia ndani ya wiki 2 zitarudi. Nikamwambia baba, nakupenda na kuheshimu, ni mzazi wangu na kuamini uwezo ukanidhulumu, lakini mimi nimejenga tabia kama ambavyo siwezi kuzini, siwezi kuiba, siwezi kutukana, pia siwezi kukopa. Na mheshimu Mungu kwenye kutokopa kama ambavyo na mheshimu kwenye kutokuiba. Aliyesema hamtakopa ndio huyo huyo. Aliyesema ukikopa unakuwa mtumwa ndio huyo, na mheshimu. Kwa nini uwe mtumwa kijinga wakati tayari nishajua ukweli? Sasa kuna njia ya Mungu ya kufanya vitu. Kwa hiyo kwenye ile ya kwanza nafikiri watumishi wa Mungu alisema vizuri tu. Utakuwa ulipata, lakini sasa jumlisha yale, chukua na ya kwangu. Kwa sababu roho ni yule yule, lakini neema ya ufundishaji ni tofauti. Hao walifundisha kwa vitu ambavyo mimi sikuvisema au walivisema wao. Na ambavyo wao hawakusema huenda mimi nimevisema vingi tu. Kwa hiyo na wewe unapaswa ufuatilie. Ndio maana ukiwa mshirika ABC upaswi kumsikiliza mchungaji wako, unapaswa kuwa unatembelea pia na channel ya askofu. Ili upate kitu tofauti. Umenielewa vizuri eh? Sasa tunaendelea kidogo hapa. Leo tunaangalia Mungu anatumia njia gani kuelekeza watu. Tunaposema kuelekeza maana yake ni njia, ni Mungu kupa njia ya ufanye nini ili ufanikiwe, ufanye nini ili upate matokeo mazuri. Ndio tunaita uelekeo wa kiungu. Lakini ni Mungu amekupa wazo, ni Mungu amekupa njia, ni Mungu amekuelekeza, ni idea ya Mungu, sio ya kwako. Kwa hiyo tunaita uelekeo wa kiungu. Na kuanzia Januari hii, unanisikia vizuri? Kuanzia Januari hii utakuwa unaelewa cha kufanya bila kutumia jasho. Yaani litakuwa linakuja wazo kwenye kila kitu. Una mtaji, hujui biashara ya kufanya, ghafla akili na chaji, unajua cha kufanya. Sema amen. Wewe hautakuwa miongoni mwa watu wanaopata hasara. Hautakuwa miongoni mwa watu wanaopoteza, watu wanaodhulumiwa.
Amen.
Sema amen. Kuna mtu anaweza akaja kabisa miaka yote huwa anakopa vizuri na anarudisha, lakini akaja alafu akasikia Roho Mtakatifu anakuambia safari mwambie hapana. Ila wewe ukasema atanisikia vibaya, atajiona, acha nimpe tu. Mpe sasa, uanze kuhangaika naye. Uelekeo wa kiungu wakati ulikuwa unasema usimpe. Hello. Unanielewa vizuri?
Amen.
Sasa Mungu anaelekezaje? Namba moja, kwa njia ya neno lake. Mungu anaelekeza kwa njia ya neno lake. Ili neno la Mungu hatujapewa tu ili tujue dhambi na nini si dhambi. Neno la Mungu umepewa ili likupe uelekeo, likusaidie katikati ya giza lililotanda duniani, mahali ambapo watu wanaishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Wewe usibahatishe, utumie neno uliolisoma kuanzia mwanzo hadi Ufunuo upate siri za kufanya ufanikiwe. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo kila unapoingiza neno ndani yako, umeongeza mwanga, umeongeza ufahamu, umeongeza uelewa. Hata kama unahisi kama bado uko vile vile, na kuhakikishia mtu aliyeishia la 4 akajua kusoma na kuandika na akajitahidi kulisoma neno la Mungu na kuliishi, atakuwa na akili kuliko profesa wa chuo kikuu. Kwa nini? Kwa sababu elimu ya Mungu ndio elimu kubwa kuliko zote. Ndio maana maandiko yanasema tukiangusha kila ngome na kila elimu na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ndio elimu superior. Ndio maana utakuta mtu ni la saba lakini anafanya vitu vya ajabu. Juzi nilikuwa naangalia video ya mtumishi mmoja wa Mungu, ile anapenda sana kuongea, ni mjasiri sana, anaitwa Mbarikiwa wa Mbeya, Mbarikiwa Mwakipasile, kikosi kazi. Ana eneo la 20 kwa 30, eneo la 20 kwa 30. Hilo eneo amejenga kanisa kwenye hilo eneo, amejenga vyumba 15 kwenye hilo eneo, amejenga parking na ana eneo wazi ambako wakijaa ndani wanaabudia nje. Kuna vyoo mashimo 5 kwenye lile eneo. 20 kwa ngapi? Kwa 30. Wewe kikawaida hiyo akili inakubali. 20 kwa 30 kadogo. 20 kwa 30 inaweza ni kama hapa labda au kama hapa na zaidi kidogo. Lakini akili ya kimungu, na Mbarikiwa hajasoma zaidi ya la saba. Nitakupa mfano mwingine.
Mtumishi wa Mungu Mwingira wa Efata hana elimu zaidi ya form 4. Lakini ni milionea kama sio bilionea. Anamiliki hadi ndege yake. Haendi airport kupanda za wote. Anaruka na yake. Anamiliki mashule mengi ya Efata. Anamiliki maheka ya maelfu ya mashamba mikoa mingi. Analima ngano, anavua samaki, mabwawa ya samaki mengi maelfu. La saba. Ila wewe unasingizia elimu. Ningemaliza chuo kikuu, ningeona, ningekuwa na degree, ningekuwa nimesoma mimi. Ungekuwa umesoma. Kuna elimu zaidi ya Biblia. Biblia ndo shule kuliko shule. Ndio maana watu wanakuambia Biblia ni msitu mnene, ukiingia unapotelea humo, ni kwa sababu ni elimu ngumu. Ila ni elimu rahisi ukiwa na Roho Mtakatifu. Kadri unapokamata siri katika neno, umeishi. Ndio maana maandiko yanasema, mwanangu sikiliza, ni uhai kwa wazipatao, ni uhai. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni maisha. It is life to those who get them. It is life. Kwa mtu anapokuwa mtu wa neno ni rahisi kufanikiwa, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu. Kwa maana yake linamulikia step. Kwa kabla hujakanyaga, neno la Mungu linakuwa limeshafungua akili. Upande huu huwa haulipi. Kukopa kopa huwa ni hatari. Biblia ilishakwambia. Kwa hiyo ukikopa unakopa at your own risk. Ila ukweli unaujua, usiwiwe neno lolote. Neno la Mungu kwa mfano kwenye kitabu cha Warumi 13:8 inasema msidaiwe kitu chochote na mtu. Warumi 13:8. Msiwiwe neno lolote na mtu isipokuwa upendo. Upendo ndio deni pekee ambalo unapaswa kulilipa kila siku. Kila unayekutana naye mpende, mpende Mungu, penda watu, ni deni lisilokoma, ila usidaiwe chochote kingine. Namfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Kenneth Copeland. Hadi mwaka 2009 alikuwa ametoa ndege 9 kama sadaka. Yaani ndege za mabilioni yeye anatoa kwenye huduma, kwamba huduma hii watumishi wa Mungu imekuwa na kwa kweli kupanda kusubiri za kupanda mara zimeahirishwa nini, hamtafanya kazi ya Mungu kwa nawapatia zawadi ya ndege. Ndege 9 ameshatoa kama sadaka. Wakati hapo watu kutoa 10,000 lazima utangaze mtaa mzima 10,000. 20,000, kutoa 50,000 unasema ya kwenye ule mwezi uliopita mimi kwenye ukumbi nilitoa 50,000 ya. Yaani kana kwamba umetoa wakati una 600,000 ya mshahara. Umetoa nini sasa? Ungetoa hata yote ya mwezi bado hujatoa. Kwa sababu kuna namna Mungu anakutarajia utoe. Kuna watu wanatoa, rafiki yangu. Huyo huyo Kenneth Copeland hadi Bonnke anakufa alikuwa anagharamikia almost 75% ya bajeti ya mwaka mzima ya mikutano ya Bonnke. 75%, mabilioni ya hela. Wale watu wa Bonnke wanawafahamu, wakija Arusha watahakikisha mabango yote yamekuwa ya kwao. Kila mahali wameweka miujiza, ishara, miujiza, imani, miujiza na upendo. Kama ulivyoona mpaka ilikuwa ndio msemo. Yale mabango ni mabilioni ya hela, ni mamia ya milioni. Kutangaza kila redio, wanakusanya wachungaji. Wachungaji wa Kitanzania na wa Kiafrika wanapenda hela, kwa hiyo wanaletwa kwa hela. Mchungaji hawezi kuja kuhudhuria mkutano kama huo hivi hivi, anapewa posho kila mchungaji akija kwenye vikao. Wanalipwa waimbaji, watu maarufu wa kutangaza vitu vingi, mabilioni. Hizo ni hela 75% Kenneth Copeland anatoa. Ni mhubiri na yeye sio bilionea, ni mhubiri. Ni mhubiri, ni mchungaji, ana kanisa. Ila ana sponsor ministry ya mwingine, ili ujue kwamba kuwa mchungaji sio tiketi ya kuwa maskini. Unaanza kwenye umaskini, unamaliza kwa utukufu. Yesu alianzia kwenye zizi, akamalizia kwa kuwa mfalme wa wafalme. Hata mimi nimeanzia pabaya ambapo pajui. Wale waliokuwa niti niliwaambia nilikuwa na godoro kule chini nyumbani lina hadi kunguni. Ukizima taa wanakuja, ukiwasha taa kidogo wanajificha. Kwa hiyo ili usiumwe inabidi uwashe taa. Mimi huyu unayeniona, mimi ambaye kila Jumapili unaniona kwenye TV, mimi ambaye unanisikia redio na tuna vipindi vya mamilioni, milioni 4.5 kila mwezi. Nimewahi kulala kwenye kunguni mimi, yani godoro la kunguni, una jingine. Kunguni hawasikii. Ukimwagia mafuta ya taa hawafi. Unachemsha maji, unamwagia maji yanayotokota hawafi. Kunguni wa namna gani sijui wale, sijui ilikuwa ni jaribu langu. Unapuliza dawa hizi za mbu za kuua mbu na kuua wadudu warukao na watambao, hazifanyi kazi.
Unguni wa mchungaji. Mimi nakwambia sasa, wewe una nafuu na godoro lako zuri kabisa sasa hivi, hata kama kuna wakati unakosa chakula, wewe una nafuu kuliko mimi nilikotoka. Nashindwa usipoliamini neno la Mungu, nashindwa kuelewa, kwa sababu mimi ndo limebadilisha maisha yangu. Sio engineering. Mimi nimesoma engineering, sijawahi kufanyia kazi. Mungu alinikataza. Maisha yangu hayaamuliwi na shule wala kazi. Kuna nguvu ya baraka iko ndani ya neno la Mungu ambayo wewe huijui, mimi naijua. Kwa miaka 12 nimeprove ipo. Kwa hiyo huwezi ukaniambia chochote kuhusu neno. Kwa hiyo Mungu anatumia neno. Neno ni taa ya miguu. Maana yake bila hiyo utajikwaa, bila hiyo utadumbukia shimoni, bila hiyo utaingia kwenye mitego ambayo shetani amekutegea. Kwa hiyo neno la Mungu ni ndo taa yenyewe ambayo inaelekeza divine direction. Umenielewa vizuri? Lakini pia ni mwanga wa njia. Maana yake neno la Mungu linakumulikia ili uone, linakumulikia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa njia kabla hujaichukua. Kwamba nikichukua uelekeo huu nitafika au sitafika, neno linakuonesha waziwazi. Kwa hiyo ni kiburi chako au jeuri yako, uendelee au usiendelee. Kwa mfano Biblia imeeleza, kwa mfano mtu akiokoka, Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Mithali 6:32 hadi 34, azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana afanya jambo litakalo kuangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Kwa maana yake ukiokoka alafu ukasema kuna ka girlfriend kangu bado nakapenda, ukawa unaendelea nako, hata kama ni kwa asiri sana, kuna siku mtafumaniwa. Yaani ili andiko litimie tu kwamba kila mzinzi lazima mwisho wake atakipata cha kukipata. Yaani ili tu neno litimie. Sasa namna rahisi ni kulikubali na kulitii ili uwe salama. Sio, umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ndo namba moja, ndo kitu namba moja ambacho Mungu anakitumia kutuelekeza kwenye usahihi. Tusikosee. Kwenye ndoa kwa mfano, Mungu alishaelekeza kwenye Waefeso. Anaweza kaandika ndoa, kwenye ndoa. Usiniangalie tu. Mimi ndo natoa mifano, ndo mifano yenyewe tulioandika. Efeso 5:21 hadi 28. Efeso 5:21 hadi 28. Ukisoma hapo utaona Mungu anaelekeza wajibu wa mke na wajibu wa mme. Kwa upande wa mke anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani? Kristo. Liwe limeokoka hilo ni mwanaume alijaokoka. Efeso 5 mstari wa 21 hadi 28. Huyo mwanaume hao ameokoka, hajaokoka, anakuletea kanga, anakuletea vibao, ni mume wako, sio chagua mwenyewe. Kuna aliyekusaidia kuchagua? Kwa sababu ulionywa ukaambiwa huyo mtu tunaona kama hatumuelewi, kwa sababu mimi nimeshapenda nitaolewa hivyo hivyo. Mfano kuna dada mmoja namfahamu sasa hivi ana mateso makali. Tulimwambia tafadhali usiharakishe huyu kijana umfahamu vizuri, akakataa. Huyo kijana alikuwa ni mwalimu wa sekondari, anapata kama 600,000 sijui 7. Akaolewa na mshahara haraka haraka, yeye yule dada kaharakisha, amepata mfanyakazi ataitwa mke wa mwalimu. Akaolewa. Hapa napoongea na wewe ana watoto 6 ndani ya miaka 10, na yule kijana ameshaoa wanawake wengine watatu. Tulimwambia akasema hapana, mimi nina amani moyoni, Mungu amenipa amani. Amani kuliko neno. Usijali. Hakuna amani nje ya neno. Yaani neno la Mungu ndio chanzo cha amani. Nje ya neno hakuna amani. Kuna vitu unaweza, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa, lakini mwisho wake ni majuto. Sasa hivi anatamani angekuwa anaweza kurewind, ajikute siku ile kijana anaanza kumuongelesha, amkatae. Sasa haiwezekani, ameshachelewa. Anaishi maisha ambayo sio mazuri kwa sababu alikataa ushauri wa neno. Sasa kwa mfano hapo kwenye ndoa, nilikuwa nazungumzia ndoa. Kwenye ndoa kuna maelekezo kwamba unapaswa kumtii mmeo kama unavyomtii nani? Kristo.
Kristo.
Yaani yule sio Kristo, lakini Biblia ishaweka sasa utafanyaje? Yesu angekukataza kitu, ungesikia usingesikia? Unazungumza kuhusu Yesu. Yesu anikataza mimi nijiulize mara mbili. Mume wako, hiyo lazima tutahojiana. Okay, endelea kuhojiana naye. Hojiana naye. Yaani kati ya vitu ambavyo nikupe siri, ndoa ya Kristo si haina demokrasia.
Mm.
Ina mkubwa na ina mdogo. Ndoa ya Kristo, yaani ndoa ya Kristo ni tofauti na ya kiserikali. Ya kiserikali wote mnakuja wajinga wawili kwa hakimu au kwa DC, mnaandika maamuzi yenu ya kuishi pamoja. Ya kiroho iko tofauti, mwanamke ni mdogo, ila mwanaume hapaswi kumdidimiza. Mwanamke ni mdogo, kwamba huyu mwenzako ni kichwa, kichwa ndio engine ya kila kitu.
Kinapaswa kikikosea unakishauri kwa upendo, wewe kama moyo na vitu vingine unakielekeza hapa, mume wangu, unaonaje tungefanya hivi? Unaonaje tungefanya hivi? Sio hivi wewe mbona unachezea hela? Nini? Unachezea hela eh? Utarudi kwenu ataleta ambaye anasikiliza. Ndio haya mambo ambayo yanawakuta watu. Unakuta hata kija kuangalia vitu anakuambia huyu mwanamke usimuone hivi anajifanya mmekuja hapa mchungaji anajifanya anaombaomba hapa. Ana mdomo mchafu. Yaani hapo ndio huyo ndio mume anakushtakia kwa mchungaji sasa. Yaani mume wangu mimi na mdomo mchafu wapi? Unavyokuwa unanigombeza mbele za watoto, unajibizana na mimi. Oho. Tayari kumbe unagundua kumbe hata kusingekuwa na ugomvi, kusingekuwa na kupishana, ni wewe umeyataka mwenyewe, umeyakuza mambo kwa sababu hujui neno la Mungu linataka ufanyeje. Haya, bi yake kwenye ndoa kuna wajibu wa mme pale. Mme anapaswa kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa kati ya kazi ngumu ni kuwa mme. Kwa nini? Kwa sababu niligundua sisi tumebambikiziwa kesi ngumu. Yaani maana yake mimi si ndio huwa mimi naitwa bibi harusi wa Yesu. Kila mtu aliyeokoka ni bibi harusi wa Yesu. Tumeposwa, tumenunuliwa kwa damu, kwa gharama ya uhai wake. Sisi ni wake wote tuliokoka. Sasa najiulizaga mimi ambavyo huwa namsumbua Yesu kwa matatizo yangu. Leo naweza nikavunja hata utaratibu wa kitu ambacho najua kibibilia sio sawa kwa muda, alafu baadaye ndo nikarudi tena kutubu au kumwomba Mungu msamaha. Lakini bado ananisamehe, bado ananisamehe tu. Bado anaamini naweza nikawa bora. Nakata mtu sikio kama Petro, lakini bado anasema ukishaimarika utaimarisha wengine. Twende tuwe Petro. Mwambie Petro nimefufuka. Yaani imagine Yesu alivyo. Sasa ndivyo mume anavyopaswa kuwa. Mke wake anazingua, lakini anabidi aende naye hivyo hivyo. Aende naye, yani uhitaji hata kulalamika kusema ninajuta kumpata huyu mwanamke, ningekuwa narudi nyuma. Yaani uhitaji hata kusema, kwa sababu na wewe unamfanya Yesu angekuwa na majuto na angekuwa nayo kibao, kwa sababu umalizi mwezi bila kukosea, umalizi wiki kadhaa bila kukosea, na bado Yesu anakubeba, bado Yesu anakubali kama bwana harusi. Kwa hiyo unaweza kuona mwanaume alivyo na kazi ngumu. Sasa kazi yetu sisi ni ngumu zaidi, kwa sababu mke ukishaoa wewe uliyeokoka, mke uliyemuoa hata angekosea nini, hapaswi kuachika imradi ameomba msamaha. Hapaswi kupewa adhabu imradi tu kagundua kosa lake kajishusha, kama ambavyo na sisi tukijishushaga huwa tunasamehewa. Unaona mwanaume alivyo na kazi sana. Lakini wanaume wengi hawajui kwamba kuwa mume ni kazi ngumu. Wanafikiri ni kazi rahisi. Wanafikiri wanawake ndio wanaopaswa kuwatii kama Kristo tu. Wasijue kama mwanamke akifanya makosa bado anapaswa kusamehewa kama unavyosamehewa ukikosea kila siku, kila siku. Alafu uzuri wa makosa ya wanawake mengi ni makosa ya kawaida ya kiufundi, ni makosa ya kiufundi. Mfano unaweza ukamwachia mke hela 100,000 ukamwambia naomba mke wangu hii imalize mwezi. Baada ya wiki mbili imeisha. Ukija kumuuliza kumbe alinunua vitambaa vya kupambia sebreni. Alinunua nguo za watoto, aliona watoto nguo zimeisha. Aliona kiatu cha mtoto mmoja kimeisha akanunua. Sasa mume akija anakuambia, wewe umetumiaje hela? Unatumiaje hela vibaya hivyo? Wewe una matatizo gani? Mbona hujafanya tulichokubaliana? Tulichokubaliana mtoto angekwenda na kiatu kile kilichoisha. Tulichokubaliana mtoto angekaa bila nguo. Ukiangalia yote aliyofanya ni ya maana, sema tu hakukushirikisha. Wanawake wengi huwa washirikishi. Wanafanya wenyewe kwa wanatumia akili zao, wanajiongeza. Sasa kama mume sisi huwa hatupendagi hiyo tabia, hatuipendi. Tabia ya kujiongeza bila kutuambia. Ndio nakwambia mapema, yani hata kwa sababu hata mke wangu anajiongeza mara nyingi tu. Na mimi huwa nimeshaelewa, ndio hiyo uzuri. Kwanza angalia hajatumia hela kula kitimoto. Sisi wanaume unaweza kukuta ni mimi nimegonga kitimoto huku cha 10,000 peke yangu. Yeye hawezi kufanya hivyo peke yake, atabeba alete nyumbani. Lakini mimi naona yeye amepoteza hela. Lakini ukija kuangalia watu wakija wakasema wow, sebule inavutia sasa. Aliyesababisha sebule ikavutia sio mume. Mume alikuwa hana hata wazo, anasema ataweka stuli wakae tu. Mke ndiye aliyeona kwamba hii milioni 2 hata ninunue makochi. Ila sema kanunua bila kumshirikisha mume wake, ndio shida ilipo. Kwa hiyo ukiangalia makosa ya wanawake ni makosa ya kiufundi, yani ni kosa faida, ni kosa faida. Kwa sababu wao wanawaza zaidi ya leo. Mwanaume yeye anaona ila mwanamke yeye anaona zaidi ya leo, anawaza. Ndio maana kwa mfano Zamani au watu wanashauri ya kwamba watu wanaoelekea na umri wasioane. Kwa mfano kijana wa miaka 23 unaweza kukuta bado anawaza kupata kadeti kali na viatu na raba, anapiga zile picha za Photoshop. Kijana wa kiume huyo wa miaka 23, wakati binti wa miaka 23 anawaza ameshapanga kwake, ana chumba, analipa kodi, anaishi. Kijana wa kiume yuko kwao au yuko kwa mshikaji, anachukua nguo kama ya huyu, anapigia picha, aonekana alikuwa amevaa suti, anaweka profile. Kijana wa miaka hiyo hiyo. Sasa ndio mnakutana, wewe una akili mpaka umejitegemea. Huyu mjinga anaazima hadi nguo apigie picha, alafu ndo unasema nimempenda. Moyo ni kisiwa. Unaona ulivyo mjinga. Umri wenu, ana miaka 25, mimi na 24, tumeshapendana, tutaishi. Mungu wangu, umeolewa na tatizo. Ndio maana unakuta mara nyingi wanawake wengi wanaolewa na watu wanaowazidi miaka 5 hadi 10 wengine. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameshavuka ule umri wa kijinga jinga, ujinga ujinga. Una akili na yeye ana akili kwa sababu ya umri na mambo aliyokwishapitia, ana mambo warudi huko kwenye kadeti. Kwa hiyo anaweza kufanya maendeleo, anaweza kufanya maendeleo. Kwa hiyo mkikutana nyinyi wawili maisha yanakwenda. Na sio kasema miaka 10 yote Ibrahim alikuwa anamzidi miaka 10 sana. Ibrahim alikuwa anamzidi miaka mingapi sana? Sasa kubwa kuliko Adamu alikuwa anamzidi Eva miaka infinity, sijui ni mingapi. Kwa sababu kwanza Adamu aliishi ni mtu mzima, analima kila siku. Mungu akaangalia, jamani, anapiga kazi, amechoka, huenda hata miaka 300. Alafu Mungu akasema acha nimfanyie msaidizi. Msaidizi akatotolewa siku ile ile, ingawa alikuwa na mwili kabisa uliokamilika, lakini ni wa siku hiyo. Ndio tunaanza kuhesabu day 1. Kwa hiyo mume ana miaka 300, mke ana day 1. Sema tu amekamilika kila kitu, viungo, kila kitu, akili, ufahamu. Hiyo ndo tofauti. Hiyo ni proof kwamba upasi kuolewa na mtu ambaye unamzidi au mnalingana. Kwa sababu unakuta akili yake haijakomaa, anataka kujionyesha mbele za watu kwa kuvaa wakati ana koti. Huyo huyo ndiye anayekuomba wewe, unafanya kikazi, unapata mshahara, anakuomba hela ya kodi. Hilo unasema nimempenda tu, uzuri ninapalipia, hata tukioana tutaishi. Tutaishi kwa tunaishi hapo hapo. Yaani wanawake wanakuwa na akili mbovu, wana huruma za kijinga. Si kama unanielewa ninachokisema. Yaani ndo hapo kawa na ulazima wa age difference. Kwa sababu unakuta mtoto binti wa miaka 20 anawaza mambo ya miaka 10, wakati kijana wa miaka 20 anawaza chakula cha leo, hajui hata wiki ijayo nini kitatokea. Oh, nimecheza naye, tumecheza naye tangu utotoni, tulikuwa tunapendana tangu primary, sekondari mpaka chuo tumemaliza naye. Kumaliza chuo, wewe umemaliza chuo na akili nyingi, una chuo na akili ya ukomavu. Mwenzako ana degree tu, akili hakuna. Na wana humo ndani inabidi wewe ndio uliendeshe, sio kichwa lile. Sio kama unanielewa?
Amen.
Ya, nakupa mfano haya. Haya, mfano mwingine ni kwenye masuala ya kuoa na kuolewa. Neno la Mungu linaweza kumuelekeza mtu kwenye swala la kuoa. Kwa mfano kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorintho, nafikiri wa pili sura ya 6 mstari wa 13, nasema tusifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isiyokuwa sawa sawa. Si sawa? Tusifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isiyokuwa. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 20:25 Biblia inasema usiwafunganishe ng'ombe na punda ili walime pamoja. Ng'ombe na nani? Ni Biblia, unajua mpaka inashangaza. Ng'ombe na punda, mrokole na mpagani, ndo ng'ombe na punda. Yaani usije ukafanya kosa la kuwafunganisha pamoja ng'ombe na punda. Yaani hiyo ni Biblia sasa. Sasa wanakuja wanasema, oh, Hosea alimoa Gomeri maraya aliyekuwa anajiuza akambadilisha. Jiulize, alifanya kwa maamuzi yake? Hapana. Ilikuwaje? Mungu alitaka kumuonesha Hosea rafiki yake namna anavyoumizwa na taifa la Israeli ili walau imuume aanze kuomba vizuri. Sasa na wewe unataka kuwa mke ambaye atakufanya uwe na prayer point? Oh, haijalishi hata kama ni wabaa, kama ni Mungu ameruhusu atakuwa mke tu. Mke tu. Hata kama sio aliyeokoka kama mimi, atakuwa mzuri. Sikiliza wewe, hakuna kitu kama hicho.
Hiyo ya Gomeri ilijitokeza mara moja tu Biblia nzima, haijawahi kujirudia. Wewe kama labda unataka kuanzisha Gomeri wa pili. Gomeri wa pili sura ya 4. Yaani wewe uanzishe Gomeri yako, yaani uolewe na mpagani ili alafu mbadilishe au mwende naye. Lakini Biblia ishaweka uelekeo wa kiungu ya kwamba usioane na mtu ambaye si rafiki wa Mungu kama wewe, si raia wa mbinguni kama wewe. Kwa sababu mtu ambaye anampenda Mungu na amejitoa kwa Mungu, hata kama kuna mapungufu mtayasolve.
Amen.
Anamuogopa Mungu, anaogopa neno, anaogopa ambacho Biblia imesema, kwa hiyo mtaishi tu. Lakini yule ambaye ndo unaanza kumwambia fungua Malaki, anasema iko wapi? Anakuambia ikitoka Malaki inafuata mamilioni. Yaani ndo anasikia Malaki kwa mara ya kwanza, alafu wewe unataka kuoana naye. Nitambadilisha, nitampeleka kwenye semina. Eti wewe ni Roho Mtakatifu. Hongera. Hiyo ni mifano halisi. Kwa hiyo Mungu anatumia neno kufanyaje? Kuelekeza. Nikusomee sasa hapa tulivyoandika. Neno la Mungu likija kwenye maisha yako linaleta mwanga kwenye ufahamu, roho na kwenye kila eneo la maisha yako. Neno la Mungu likija kwenye maisha yako linaleta mwanga kwenye ufahamu, roho yako na kwenye kila eneo la nini? La maisha. Zaburi ya 119 mstari wa 130. Zaburi ya 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari wa 130. Kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga na kumpa ufahamu mjinga. Kumfahamisha ni kumpa ufahamu ambao hakuwa nao. Kwa hiyo kila unaposoma neno kuna ufahamu unafanyaje? Kwa mfano ile andiko la usilime ng'ombe na usilime, ni Kumbukumbu la Torati 22:10 inasema hivi: usilime kwa ng'ombe na punda akikokota jembe pamoja. Usilime kwa ng'ombe na punda akikokota jembe pamoja. Ni Mungu amesema. Yaani ukikosea wewe ukasema, unajua na yeye kwenye imani yao yuko kwenye kile chama cha uamsho, kwenye kale kakundi ka uamsho ka kanisa lao, sitataja jina. Tajijua kama kweli ameamua, kwa nini akae kwenye kakundi tu, kwa nini asimfuate Yesu 100 kwa 100? Kumbukumbu la Torati, usilime kwa ng'ombe na punda akikokota nini? Jembe pamoja. Kumbukumbu la Torati 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana no, sio kumbukumbu, ni Wakorintho wa pili 6:14. Okay. Wakorintho wa pili 6:14 ameandika kumbukumbu mchungaji hapa. Nafikiri labda kuna hiyo nyingine kule. Labda kwenye kumbukumbu ipo. Mfano, Ibrahim alimwambia mtumishi wake aende kumtafutia Isaka mwanaye mke kwa jamaa zake. Sawa? Kwenye nyumba ya baba yake. Alimwapisha asichukue kutoka kwa nani? Kwa binti za Wakanaani. Mwanzo 24:3. Mwanzo 24:3 na 4. Yaani Mwanzo 24 mstari wa 3 na 4. Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi kwamba hutamtwalia mwanangu Isaka mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda kwa hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke huko. Yaani hiyo ishu ya kuoa watu wa namna yako na kuolewa na watu wa namna yako haijaanza kwa warokore. Ipo hivyo kwenye Biblia, usijifanye kielele ukageuza, itakula kwako. Yaani tangu enzi za kina Ibrahim ulikuwa unaoa watu wa kwenu, watu ambao wana utamaduni wenu, wana tabia zenu. Sasa mtu mwenye utamaduni wako na tabia zako ni aliyeokoka, aliyejazwa Roho Mtakatifu kama wewe, anayependa ibada kama wewe, mwaminifu kwenye mambo ya Mungu kama wewe, asiyecheza na dhambi kama wewe. Eti unakutana na kijana hajaokoka, mmekaa wiki mbili tu, anakwambia njoo ghetto. Yaani hapo anataka kushikashika tu na kulala na wewe. Unamkatalia mara ya kwanza na unamwambia ukirudia tutaachana. Anakwambia sirudi, sirudi. Haya, mnaendelea kama baada ya miezi mitatu anakuambia unanikatalia nini? Sasa unaninyima ili iweje? Hapo unasema nimepata mume. Hapo hakuna mume, umepata mtu atakayekuletea wake wenza. Hata akikuoa wewe ataendelea na mchezo wake. Siku akisafiri, siku akiwa mbali haupo, hautajua, atachepuka na wafanyakazi wenzako, utakoma. Utakoma kuringa hapa mjini. Kwa hiyo lazima uone haya mambo yako wazi. Mkikosea kwa makusudi hakuna cha kusaidia. Fuata utaratibu wa neno. Haya, Mungu anaongoza kwa njia gani? Anaelekeza watu wake njia ya neno, umeielewa? Kwa hiyo sasa, anyway, msisitizo, Mungu ametupa neno lake ili lituelekeze katika njia ya usahihi na usalama. Kila anayelipa nafasi Na heshima neno la Mungu litamfanya aelekee kwenye uelekeo wa mafanikio. Mungu ametupa neno lake ili lituelekeze katika njia ya usahihi na usalama. Kila anayelipa nafasi na heshima neno la Mungu linamfanya afanyeje? Nafanya aelekee kwenye uelekeo wa mafanikio. Kwa mfano, unaona kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 5, njia iliyozoeleka ya kupata samaki ni kwenda kuvua tena usiku kwa taa. Lakini alipopewa neno na Yesu ya kwamba nenda hadi kilindini mkashushe nyavu, alisema kwa neno lako nitafanyaje? Tashusha nyavu. Kwa neno likampa matokeo. Sawa?
Sawa.
Ukisoma Luka 17 mstari wa 12, Luka 17:12, wale wakoma walipokuja kwa Yesu, wakoma 10, Luka 17:12, Luka 17:12, wakoma 10 walipokuja kwa Yesu, Yesu aliwaambia nendeni mkatoe sadaka kwa kuhani, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani na mkatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, kwamba anayepona anatoa sadaka kwa makuhani. Nenda hapo. Yesu anawaambia waende, hapo hawajapona, hawajapona. Yesu anawaambia waende. Yaani wewe uende ukiwa na ukoma, maana unakuja kumdhihaki kuhani. Lakini kwa sababu ni neno la Yesu wakatii. Walipokuwa njiani wakienda, nini katokea? Wakatakasika kwa sababu ya kutii neno. Maana yake ni nini? Ni kwamba hata sasa hivi wewe endelea kulitii neno hata kama huoni mabadiliko. Endelea kulitii neno hata kama huoni matokeo. Ni swala la muda. Unavyoendelea kulitii neno, ghafla utashangaa hali imebadilika. Mfano mwingine ni Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 4. Wale watu walipokuwa wameishiwa na divai kule Kana Galilaya, alimwambia yule mama wa Yesu alipokuja Mariamu, aliwaambia lolote atakalowaambia, maana neno lolote atakalowaambia fanyeni, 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 fanyeni. Na kweli Yesu akawaambia neno ambalo kikawaida kiuhalisia du alifanani. Chukua maji tena kwa kutumia mabarasi ya kutawazia, sio mabarasi ya kwenye kabati, ya kutawazia. Chota maji, jaza, peleka, sio changanya na kemikali fulani fulani na kukoroga, peleka maji, pure water. Walipokuwa njiani wakitii, maji yakabariki yakawa divai. Walipofikisha kwa mkuu wa meza, kwa sababu yangekuwa maji, wakati anayaangalia angesema mbona mmeleta maji? Si unaelewa? Lakini walipoyafikisha pale alikuwa ameshageuka kuwa divai. Biblia inasema alipoyaonja maji yale yaliyopata kuwa divai. Alipoyaonja maji yale yaliyopata kuwa divai. Yaani maana yake alikuwa ni maji, lakini kwa sababu ya obedience yaligeuka kuwa divai. Kwa na wewe ili uweze kuona uelekeo wa kiungu, tafadhali liishi neno. Kubali neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na mwanga. Mungu anaelekeza maisha yetu kwa kutumia neno. Kile ambacho umeshajua kabisa Biblia inakataza, acha. Kile ambacho Biblia inasema usifanye, usifanye. Biblia inakwambia anayefanya usifanye urafiki na mtu mwenye hasira, usije ukaiga tabia zake. Wewe ukafikiri ni methali tu. Wewe jifanyishe urafiki, utaona, utashangaa, unafikiri eti auigi, unafikiri eti uyakamate matusi yake. Kuna siku utashangaa umefyatuka tusi, kumbe lilikuwepo, lilikuwa hajapata mtu wa kumtukana. Ila ukija kuangalia umelipata wapi? Huko kwa rafiki zako. Ndicho kitu ambacho alisema Isaya kwenye Isaya 6 mstari wa 5 na wa 6, Isaya 6:5 hadi 6. Alisema ole wangu kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, kwa sababu nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
Wenye midomo
Ndio ile pia ikaja kusema kwenye Wakorintho wa kwanza 15 15:33, Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
33.
Ukikaa na watu wanaoongea ushenzi ushenzi, ujinga ujinga, na wewe ghafla utajikuta umeanza kuwa kama wao. Unakaa labda ni kijana kama hapa David na wenzako mlio vijana mlio kwenye rika hili, una marafiki, ukienda ghetto wanaongea tu kuhusu ngono, wanaongea kuhusu sijui kuhusu nini. Nikaenda disco nikalibambia lile dada. Wewe unafikiri hujasikia? Umesikia na unaelewa maana kubambia, umeshaelewa yani, hata kama ulikuwepo, yani umeshafika disco kama umeshamuona kwa yani, yeye ameongea sentensi lakini wewe umeshaona picha. Na wewe kuna kitu kinaingia kibovu kwenye akili yako. Siku ya kijaa yatamwagika. Siku ya kijaa yatamwagika, ndio siku utakayoanguka dhambini. Ni sawa na mtu ambaye anaangalia labda movie za mapenzi mapenzi, kuna vipande vya mapenzi mapenzi, au unasoma hadithi au riwaya lakini na content ya ngono ngono. Ken akaingia chumbani kwa Sesi, akamrukia, akaanza kumbusu, akamwangushia kitandani. Umeshafika kitandani kwao tayari, kwa sababu una uwezo wa imagination. Kwa hiyo unapoangalia hivyo tayari kuna kitu kinakuingilia. Siku na wewe utakuwa umezidiwa, umepoteza maombi, umepoteza mifungo, utatembelewa na mtu fulani atakuangushia kitandani kama Keni. Nakwambia ukweli sasa.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo kitu umeingiza taratibu. Yaani dhambi kwa lugha nyepesi ni overflow ya unachoingiza. Dhambi kwa lugha nyepesi ni overflow ya unacho, yani ni kumwagika nje kwa ulichokijaza. Wakati akijajaa tutakuona kwamba ni mtu makini, mtu smart. Ila kikijaa tutakuona wanasema ameanguka. Hukuanguka, umetimiza ulichokuwa unakitaka. Tuendelee. Njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kuongea, kuelekeza watu ni kwa njia ya maombi. Sema njia ya maombi. Sema njia ya maombi.
Njia maombi.
Maombi ni njia mojawapo rasmi aliyoweka Mungu ya kuwapatia watu wake mwelekeo sahihi wa kiungu kwenye mambo yote. Maombi ni njia mojawapo rasmi aliyoweka Mungu ya kuwapatia watu wake mwelekeo sahihi wa kiungu kwenye mambo mangapi? Yote. Mifano kwenye Biblia au kwenye maandiko. Mfano wa kwanza ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi, andika mfano, andika sasa, andika kwamba mfano kwenye Biblia ya watu ambao Mungu alielekeza maisha yao au aliwapa matokeo kwa sababu ya maombi. Nitakuonesha mfano wa kwanza. Nimesema nani?
Daudi.
Daudi. Daudi ni mfalme pekee ambaye hakuwahi kupoteza vita. Hakuwahi kupoteza vita. Kila vita alishinda. Hakushinda kwa sababu anajua kupigana sana. Hakushinda kwa sababu ni hodari sana au ni jasiri sana. Alikuwa anashinda kwa sababu ana uhakika kabla ya kwenda vitani, amepata uhakika kwa Mungu kwamba utashinda, nenda. Ukisoma kwa mfano kwenye Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana. Akafanyaje? Akauliza kwa Bwana, maana akaomba. Akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Unaona? Bwana akamwambia, pandia mji wa Hebron. Kwa maana yake Daudi alikuwa kurupuka, akasema nina jeshi, nina silaha, twende tu tupambane. Hiyo inaitwa patapotea, hiyo inaitwa kamari. Kwa sababu kuna kupiga au kupigwa vitani. Sasa yeye ili kuepuka kupigwa au kupiga, alikuwa anahakikisha amepata matokeo kwa Mungu. Anamuomba Mungu, niende nisiende? Mwanza nenda. Na akienda, kwa sababu Mungu ameshamhakikishia, maana yake ni marudio, anakwenda kufanya marudio. Ndio maana Daudi hakupoteza vita hata moja, kwa sababu alikuwa anaheshimu madhabahu ya maombi. Mtu yote anayeomba, hata kama utapata idea ukiwa unaomba au baada ya maombi, ni kwamba utajikuta tu umefanya maamuzi alafu ndio sahihi. Ukiulizwa na mtu, ulijuaje kwamba ni hivi? Hata mimi sielewi. Nilifanya tu.
Yep.
Na hii ndio hiyo. Kwa sababu ukianza kuomba maana yake unamfuga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafugwa na watu wanyenyekevu wanaoomba. Kila mtu anayeomba ni mtu mnyenyekevu. Kila mtu asiyeomba ni mtu mwenye kiburi. Kila mtu anayeomba ni mtu mnyenyekevu na kila mtu asiyeomba ni mtu mwenye kiburi, maana yake anajiweza, hahitaji Mungu. Sasa ukiwa mtu wa kuomba unakuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema na maombi. Jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema na nini? Na maombi. Kwa hiyo mtu anayeomba lazima ata-interact na Roho Mtakatifu, na automatic utajikuta unaongozwa na Roho bila kujua. Najisikia nianze biashara ya vitenge, unashangaa vinalipa. Watu wanakuambia ulijuaje? Yaani hata siwezi kueleza, nilipata tu kama wazo, yaani kama wazo nikasema tu nifanye, nikaushangaa nimekubali. Mpaka sasa hivi na maduka matatu ya vitenge kwenye mji huu. Sasa ndio tayari ulipatia kwa sababu ya kuheshimu maombi. Mfano mwingine wa Daudi ni kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 8. Ukisoma hapa utaona habari za Daudi. Alirudi, alikuwa amekwenda kupigana vita. Wakati amerudi akakuta maadui wamevamia kambi yao, wamechukua wake zake wote na watoto na watu wamewaua wanaume, wamechukua wake na mali. Watu waliokuwa na Daudi wote wakaanza kulia, na Daudi akalia pamoja na Biblia inasema akalia mpaka ikafika mahali hana cha kulia. Kwa maana yake machozi hayasaidii. Kumbe unaweza ukalia mpaka machozi yakaisha, lakini hayana solution. Ndio maana mimi hata kama ni mwanamke au mdada, nikupe siri, ukishakuwa ABC uruhusiwi kulia. Kulia sio sifa. Yaani mchungaji, ni sio mimi, yananitoka tu. Yananitoka, nasikia uchungu baba. Leta shavu nikupige ulie vizuri. Unalia nini? Kwa sababu haya, baada ya kulia nini kimebadilika? Hakuna. Na akili wewe unaumiza moyo wako bure tu, unaondoa, unaiminya misuli yako na unaminya akili yako. Mtu anayelia hawezi kufikiri vizuri.
Amen.
Akili inasinyaa, inafuata ujinga wako. Mimi ni mmoja kati ya watu wasiolia duniani. Yaani nikija kulia kwa na sababu.
Kwa mfano duniani hapa nimelia kama mara mbili. Ya kwanza nimelia kwenye msiba wa Magufuli, kwa sababu nimejua sio familia yake imepoteza, nchi imepoteza. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nyakati ngumu zinakuja kabla hata wajazika mwili. Kwa hiyo nilikuwa najua, ndio maana nililia. Mtu wa pili ambaye alikufa nikalia ni TB Joshua, kwa sababu na yeye hakuwa mtu wa familia wala wa huduma yake, alikuwa ni sauti ya Mungu duniani, kwa ni alama ya Mungu. Lakini eti acha nitoe mfano. Yaani kwa mfano baba yangu angekuwa anaweza kufa, siwezi kulia. Kwanza ameokoka, nalia nini? Yuko mbinguni. Si mama yangu amekufa, ameokoka, nalia nini? Siwezi kulia nini? Machozi yangu yametunzwa, yanatokea kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza huwa nalia kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu okoa, Mungu nipe watu, Bwana nakusihi. Napokwenda kuhubiri huku, hapo machozi yanatoka kwa sababu ninamhurumia yule mtu akikataa kunisikia na kuelewa, anakwenda motoni, atapotea milele. Kwa hiyo huruma ya kwamba atapotea milele inanifanya machozi yatoke. Ila baba kafa, baba jirani, rafiki, aende. Sasa nitafanyaje? Naweza kumfufua? Siwezi. Haya, aende. Tutaonana paradiso. Unalialia kila kitu tu. Yaani hata ukikosewa tu mtu akwambia wewe ni mbwa. Mimi? Sawa tu, wewe nitukane tu, Mungu atanilipia. Swali linalokuja, kweli wewe ni mbwa? Unamkia?
Hapana.
Unabweka? Unakucha, unang'ata? Hapana. Sasa kwa nini usikae chini ukatafakari? Atakuwa na matatizo ya macho au atakuwa ameanza kupata shida ya akili. Mimi sio mbwa. Kwa hiyo ni wa kuombea. Ila wewe unawaza umetukana. Wewe umerudi sasa hivi saa 1, umetoka wapi? Umetoka kwenye umalaya wako. Wewe ni malaya. Ni malaya. Swali linakuja, ni kweli?
Hapana.
Sasa unalia nini? Kuwa mwanamke sio tiketi ya kulialia. Unajua si wanawake machozi yetu yapo haraka, yapo haraka wapi? Mbona kwenye tunaposema tuanze kuomba kwa ajili ya wenye dhambi, mbona hayatoki? Uko ukiachwa tu. Ujinga ujinga tu. Mambo ambayo yana faida bwana, ulilia ya faida ulii. Haya, tuendelee kidogo. Kwa hiyo Daudi wakalia mpaka machozi yakafanya yakaisha, akagundua kulia hakujasaidia. Maandiko yanasema watu wakamshikia mawe. Wale nao yeye amepoteza na yeye ameingia sana, watoto wake wamechukuliwa na wake zake, lakini hawakuangalia kwamba na yeye ana matatizo kama ya kwetu. Wakasema Daudi, hutuambii chochote. Wewe ndio umetupeleka vitani tukawa watoto wetu wakachukuliwa. Wakabeba mawe kumpiga mawe. Daudi, Biblia inasema akapiga magoti, akajitia nguvu katika Bwana, akamlilia Bwana. Akamuuliza Bwana, nifanyeje? Je, niwafuatie? Bwana akasema wafuatie, hakika utawapata. Daudi akasema jamani, basi naomba kila mmoja aweke mawe chini, msinipige. Haina haja, tumeshapata ushindi, twende. Walipokuwa njiani wanakwenda, wakakutana na mtu mmoja Misri, alikuwa mfanyakazi wa wao watu ambao walikuja kuteka pale. Ungekuwa wewe ungesema ehe, tunakumalizia hasira zote wewe. Nyie mmetuletea matatizo. Ila Daudi alimuhifadhi hai, akampa chakula na akamtibia akapona. Alafu baadaye akamuuliza akasema, wewe ni nani? Akasema mimi ni mmoja kati ya mfanyakazi wa wale watu waliotoka kuharibu mji sehemu fulani. Ah, okay. Baadaye akasema sasa tunakuua, kumbe ni adui yetu. Sema okay, unaweza ukatupeleka? Sasa niko naweza kuwapeleka. Tena najua kabisa njia ambayo watakwenda, ambayo walisema inabidi wawapoteze watakao wafuatilia, kwa hiyo watapita njia fulani, najua. Kwa hiyo zilikuwa njia zinachanganya, akawapeleka exactly waliko, na wakawakuta wale jamaa wamekula, wamekunywa hadi wamelala. Sawatarajia adui yeyote kuwapata. Kwa hiyo walipofika wakapiga tu panga wote pale, wakaondoka na mali, wakaondoka na wake zao chap, kwa sababu ya kumuuliza Bwana. Maombi, jizoeze kuomba. Usiombe ukipata matatizo, omba hata bila matatizo, omba hata bila shida. Useme mimi Mungu nisaidie, nataka kunifukuza kwa ajili ya koti. Wewe omba tu, yani omba. Sina cha kuombea, basi omba tu vyovyote, niombee hata mimi. Kiona umeshindwa, ombea na wachungaji wako, ongezea. Ongezea na wachungaji wote Tanzania. Lakini hakikisha unaishi maisha ya nini? Ya maombi. Sema amen. Mtu mwingine ambaye maombi yalimpa uelekeo sahihi ni Yesu. Yesu na uyesu wake ametoka mbinguni na kutumia karama ya unabii kupata mitume 12. Wale mitume aliwapata kwa njia ya maombi. Bwana Yesu.
Luka 6 mstari wa 12 hadi wa 14. Luka 6 mstari wa 12 hadi wa 14. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Ili kufanyaje?
Kuomba.
Wala alikuwa na mpango wa kukesha, alikuwa anataka kuomba, anafikiri labda nitaomba kama masaa mawili. Akashangaa wingu la maombi limemzidia. Akakesha huko akiomba. Kajikuta amepiga maombi mpaka asubuhi. Kama ambavyo na mimi natamani na wewe umejiwekea lengo kama nataka kuomba nusu saa tu. Alafu ghafla ukashangaa bubujiko aliishi. Endelea. Una save mambo ya mbele. Ni Mungu amekusaidia.
Amen.
Kuna wakati utatafuta kiu ya kuomba una, inabidi uangalie hata video au usome kitabu kwa sababu kiu una. Sasa huo muda umefidia yale ule msimu wa ukame. Sio kama unanielewa? Kwa ukipata kiu ya kuomba ambayo haikomi, endelea. Nyoosha. Piga. Hata kama ni masaa 6, wewe endelea. Kama umewezaje, waambie sielewi hata mimi. Yesu alikwenda kuomba kidogo, akashangaa amekesha anaomba. Alipotoka ndo akaomba, akachagua kutokana na maelekezo. Baada ya kuomba ameshapata majibu, ameshapata watu, akachagua wote hadi Yuda. Nikwambie, Yesu angekuwa ni Yesu anachagua kibinadamu, ungechagua watu wa maana tu kama Petro tu. Unachagua watu ambao wako tayari kukata watu masikio kwa ajili yako. Kuna mtu anataka mtu wa kumsaliti kibinadamu, unataka mtu ambaye yuko tayari kupigania. Kwa angechagua kibinadamu, angechagua watu wa aina ya Petro tu na asingesulubiwa na angeferi mission. Kwa hiyo ilibidi achague hadi Yuda kwa uelekeo wa kiungu. Mungu amuelekeze kuchagua Yuda ili aje amsulubishe, ili aje akishasulubiwa ndo aje awe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa uelekeo wa kiungu ulivyo. Ukiomba Mungu anakusaidia upatie, hata kama unahisi umekosea. Ndio kama ile ambayo Yusufu alisema, nyie mlikusudia mabaya lakini Mungu alikusudia mema.
Mema.
Mtu anayeomba hata ukipita vipindi vigumu uoni njia, usiseme akili zangu zimefika mwisho, inua nafsi yangu Yesu, inua moyo wangu Bwana. Wewe unayeomba upasi kusema nimefika mwisho. Hakuna mwisho kwa mtu anayeomba. Kwa mtu anayeomba hakunaga mwisho, hakunaga ukuta. Yaani hata kama uelewi cha kufanya, wewe sema Bwana nakubariki na linua. Ukiona maombi wewe unaomba na umeingia matatizoni, anza kusifu. Haina shida. Yaani hata huko matatizoni ni Bwana mwenyewe kakuleta. Anajua namna ambavyo utaondoka na pointi tatu za muhimu kule. Yaani kule ndo kuna ushindi, ndo kuna kesho yako. Kwa hiyo ndio maana natamani kila mmoja asichoke kuomba. Maombi ni njia rasmi ya Mungu kuelekezea watoto wake. Imeeleweka hadi hapo?
Amen.
Live a prayer life. Wewe omba tu. Ukiona maombi una wewe niambie, mimi nikupe prayer point. Nitakupa za kwangu na familia yangu. Ukizimaliza nakupa za watu ambao wamerudi nyuma, unisaidie kuwaombea wewe. Si una uwezo kuomba muda mrefu? Huo ni uongo, hakuna ambaye hawezi kuomba. Hivi wewe ukifikiri kwa mfano umezaliwa kwenye familia mko wangapi?
Sita.
Kwenye sita ndugu zako watano, wewe ni wangapi?
Tano.
Wanne. Una watatu juu. Maisha yao yamefanikiwa sana, ni mamilionea kiasi kwamba wahitaji maombi.
Tano.
Walioko chini wadogo zako wameshafika mbali kiasi kwamba wahitaji maombi. Wewe ulipofika hapo umeshaura kabisa yani.
Tano.
Wazazi je? Kwa hiyo mambo ya kuombea yapo. Tanzania ukiona mambo yanakwenda vibaya na unaungana na watu unaanza kusema bibi tozo, huyu mama ametuingiza matatizoni, anakopa kopa tu, au unafanyaje? Mtu asiyeomba ni mtu anayelalamika, na mtu anayelalamika ni mtu asiyeomba. Kinyume cha kulalamika ni kuomba. Bwana tunamleta. Unajua, unapomwombea mtu sio lazima uombe vizuri. Unaweza ukaomba hivi, Bwana shughulika naye, tumechoka kuteseka kama Watanzania, Mungu shughulika naye, ulitupatia wewe, wewe ndio unayeweka watu na kutoa watu, kama inakupendeza toa. Haya, hata hayo ni maombi kuliko kulalamika. Ndio nakwambia sasa, kama unampenda unamwombea Mungu mpe hekima, Mungu mpe moyo wa kuwapenda watu. Akiwapenda watu atafanya vizuri. Kwa hivyo vyote tu. Kwa hiyo kuna makundi yanayomwombea rais ya namna nyingi. Kuna wanaomwombea Mungu aferi, kuna wanaomwombea Mungu mtoe, kuna wanaomwombea Mungu msaidie aone watu, asifikiri watu wote wana maisha ya juu kama yake. Kwa hiyo watu wanamwombea maombi mbalimbali, watu wanamwombea. Na wewe natamani uanze kumwombea unayoyataka kutokana na unavyotaka nchi yako iwe.
Mfano mwingine, mitume wa Yesu alipotaka kuchagua mbadala wa Yuda kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 23, wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto, alafu wa pili Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua kati ya wawili ashike mahali pa huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na nani? Na mitume 12. Kwa hiyo unaweza ukaona ukitaka uelekeo kwenye jambo lolote, omba. Kuna wakati unaweza ukapata jibu hapo kwa hapo, kuna wakati usipate jibu hapo kwa hapo, ila ukapata msukumo fulani, ufuate huo msukumo, mambo yatajipa. Sema amen.
Amen.
Mfano mwingine ni labda nizungumzie msisitizo. Msisitizo. Kuna watu ambao wanapata cha kufanya wakiwa wanaomba au baada ya maombi, mara tu baada ya maombi. Lakini kuna wengine ambao baada ya kuomba hawasikii chochote. Ile kwamba hasikii chochote baada ya kuomba au wakati anaomba haimaanishi ya kwamba amekosea au hajapata uelekeo wa kiungu. Kitendo cha unyenyekevu wa kuomba kitakupa uelekeo wa kiungu na utajikuta umepatia. Yaani kitendo tu cha kunyenyekea na kutafuta msaada wa Mungu kupitia maombi, tayari utajikuta umepatia. Utajikuta maamuzi unaanza kuyachukua. Usikii sauti, usikii lolote, lakini kila ukifanya maamuzi umepatia. Kila ukifanya umepatia, umepatia. Kwa sababu kila mtu anayeomba atajikuta automatic Mungu ameanza kumuongoza. Umeelewa vizuri eh? Kwa mfano kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 hadi wa 7. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 hadi wa 7 kuna habari maarufu za Sauli. Mungu alimwambia atakapokuwa anashuka anaondoka pale kwa Sauli, atakutana na wana wa manabii wanatoka juu kumtolea Mungu sadaka. Akikutana nao, ile roho ya maombi walionayo itamvaa na yeye ataanza kuomba, alafu ghafla ataanza kutabiri. Ataanza kutabiri pamoja nao. Alafu maandiko yanasema atakapokutokea hayo mambo, ukiwa katika yale mazingira ya kimaombi maombi, mazingira ya kiibada ibada, ukitoka hapo nenda kafanye lolote unalosikia moyoni, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio alivyoambiwa, kafanye lolote. Ukitoka kwenye mazingira ya maombi, kafanye lolote. Mimi mambo mengi niliyoyafanya hata kanisa likakua kutoka kwenye uchache, sina msaada wa mtu, sina nini, ni kwa sababu nikimalizaga kuomba kila wazo linalokuja nalifanya. Nikiwa nataka kanisa likue, nikamaliza kuomba kila wazo Mungu analonipa linaloweza kuleta mtu nalifanya. Likifanya likizaa matunda naweka tiki, likikataa naangalia nirekebishe wapi. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo. Anataka asikie sauti, Sauli, Sauli mwanangu, mimi ni Jehova na kuelekeza usimwache Catherine, muoe. Haitatokea. Ni chache sana hizo, yani za wale ambao akili zao ni ngumu. Lakini kama akili yako ni nzima na ni bora, unamaliza maombi unasikia amani ya kwenda kufanya ile biashara. Unasikia maombi, unasikia ile kiu, unasikia ufanye ile biashara ambayo unataka kufanya miaka 3 ukaacha. Tayari ndio Mungu ameshakuelekeza. Sema amen. Njia ya tatu ambayo Mungu anaitumia kuelekeza watu ni mashauri ya wenye hekima. Sema mashauri ya wenye hekima. Sema mashauri ya wenye hekima.
Mashauri ya wenye hekima.
Kwa hiyo Mungu anaweza kukuelekeza kwa neno, Mungu anaweza kukuelekeza kupitia maombi. Ukiwa muombaji, kama una jambo lolote ambalo linataka maamuzi, omba. Ukiomba unaweza ukapata jibu moja kwa moja, fanya usifanye. Au unaweza ukashangaa Mungu amekupa msukumo fulani ambao ndo majibu yenyewe. Amen. Jambo la tatu nimesema mashauri ya wenye hekima. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na nini? Na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu atafanyaje? Ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo kuna watu wana hekima hapa duniani tayari wapo, ambao wanaweza kushauri, ambao unaweza ukauliza maswali ukiona vitu huko njia panda, hata nje ya maombi, nje ya neno, wakakwambia cha kufanya. Ili mradi wao wameokoka, wamejaa Roho Mtakatifu na wanampenda Mungu na wana matokeo. Amen.
Amen.
Andiko lingine ni Mithali 24 mstari wa 6. Mithali 24:6. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Maana kwa mashauri ya akili fanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mithali 24 mstari wa 6. Kwa hiyo ni moja kati ya kanuni kabisa ya Biblia, kuuliza, kutafuta ushauri. Usikurupuke, usiseme nina mtaji naanza. Uliza watu waliofanya hiyo biashara au wanaofanya biashara, je, hili wazo mnalionaje? Kama wapo kanisani na wapo wanafanya, waulize wa kanisani. Kama hawapo, basi angalia ambaye ana hofu ya Mungu, na sio kila mtu. Sawa?
Jambo la muhimu kujua, kila ushauri lazima upimwe kwenye neno la Mungu. Iwe ni kwenye huduma, biashara, ndoa, malezi, lazima kila ushauri upimwe kwenye neno la nani? Mtu akikushauri unaangalia, je, na Biblia inakubaliana na hiki alichonishauri? Ukiona kinakubaliana, nenda kafanye, maana ni uhakika, kwa sababu una ushauri na una neno. Umeona kitu eh? Pima kila ushauri kwa nini? Kwa neno la Mungu. Sasa Mungu anajua ya kwamba eneo mojawapo alipoficha uelekeo wake wa kiungu ni kwa washauri. Mungu anajua ya kwamba eneo mojawapo alipoficha uelekeo wa kiungu ni kwa washauri. Ndio maana anatuzuia tusipokee ushauri wa kila mtu. Ndio maana anatuzuia tusipokee ushauri wa kila mtu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani. Kwa hiyo Mungu hataki kuchukua ushauri wa kila mtu. Wewe umeolewa, unachukua ushauri wa mtu ambaye anapigana na mume wake kila siku. Sasa wewe unakuwa na akili au una matatizo? Unafanya biashara, unachukua ushauri wa mtu ambaye ana irizi kwenye duka lake au ana madawa anachimbia. So una matatizo. Sasa atakushauri mambo ya waganga na uchawi na ushetani. Sasa washauri kwa mtu aliyeokoka wako aina kama washauri wanne wa mtu aliyeokoka. Washauri wanne. Wa kwanza, kwa mfano kwa hapa ABC, mshauri wa kwanza ni mimi, askofu wenu, baba yenu wa kiroho. Mshauri wetu wa kwanza kwa ABC ni nani? Ni baba yetu wa kiroho Pastor Dickson, sio?
Mm.
Lakini washauri wa pili ni wale ambao mimi nimewaamini nikawakuletea wakuchunge hapa Arusha, Pastor Kaijage na Pastor nani na Apostle Allen. Kabla ya kuniomba mimi ushauri, unawaomba wao, wakishindwa wataleta rufaa kwangu. Kwa hiyo hawa sio wa kuwaruka, kwa sababu kama mimi nimewaamini kwamba wanaweza kutunza roho za watu, kwa nini unakataa kuwaamini? Mimi ningeshauriwa na Pastor Dickson ningeelewa. Sasa mimi nawaelewa sasa. Mimi nimemuelewa, wewe unakataa kumuelewa. Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia nini? Maana yake unadharau. Kwa hiyo mimi kama mchungaji kiongozi, lakini mbili, mchungaji mwenyeji wa tawi, yule aliyeaminiwa kuwachunga. Kwa mfano kwa Kahama Pastor Ibra, kwa Dodoma Pastor Lilian na Pastor Temba, kwa Dar Pastor Deo. Naona kwa Mwanza Pastor Deus, kwa Muleba Pastor nani Rafa, hivyo kwa Makambako Pastor Benson Mnyagani. Hao ndio watu ambao wanaweza kukushauri wewe kama mwana ABC. Maana hata kwa kanisa lolote jingine kuna watu wa juu, ngazi za juu ambao mnawaheshimu kama mababa, walezi, waangalizi, alafu kuna mchungaji wa mahali pamoja. Sawa? Sasa watatu ni watu walioaminiwa na mchungaji wenye hekima ya Mungu na wasaidizi wa mchungaji. Watu walioaminiwa na mchungaji wenye hekima ya Mungu na wasaidizi wa mchungaji. Kwa mfano hata hapa mna viongozi wa sifa na viongozi sijui wa nini mbalimbali. Baadaye kanisa litakapokuwa mtakuwa na viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana. Sasa hao kijana hapaswi kuja kwa mchungaji moja kwa moja, anapaswa kuwauliza wale. Likiwashinda ndo wanalileta kwa nani? Kwa mchungaji, kwa sababu na wao wameaminiwa kwamba wana kitu. Viongozi kanisani, umeelewa? Na watu waliowekwa na mchungaji kanisani. Wanne, watu wanne ambao wanaweza kushauri ni watu wenye kusanyiko, watu kwenye kusanyiko la Mungu waliojaa hekima ya Mungu na uchamungu wa kweli. Watu kwenye kusanyiko la Mungu waliojaa nini? Hekima ya Mungu na uchamungu wa kweli. Watu hapa unaosali nao, unaweza ukamuuliza yeyote ambaye unasali naye, lakini cha kwanza ugundue kwamba anampenda Mungu sana, hana mzaa, akosi ibada, ni mtu ambaye anayejitoa kanisani, anayejituma kwenye mambo ya Mungu. Huyo ukimuuliza ushauri anaweza kushauri vizuri, kwa sababu anampenda Mungu, ana Mungu, ana ucha Mungu na ana hekima ya Mungu. Hata kama sio kiongozi, kuna watu hawatakuja kuwa viongozi, lakini ni watu bora kanisani, wana hekima ya Mungu, wanamjua Mungu. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa. Mwisho kabisa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu anaelekezaje watu wake? Anawaelekeza watu kwa sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Hebu nisomee Wafalme wa Pili sura ya Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi 16. Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Mungu anaongoza watu wake kwa Roho Mtakatifu. Yaani unaweza kusikia kabisa ndani Roho Mtakatifu anakuambia acha. Roho Mtakatifu anakuambia fanya. Umenielewa? Kumbuka una Roho Mtakatifu, ndio maana umepewa Roho Mtakatifu. Huwezi kuitwa mwana wa Mungu kama una Roho Mtakatifu.
Yeah.
Bali wote wanaoongozwa na nani? Na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Na Roho wa Mungu.
Roho Mtakatifu anakuongoza kwa sababu anajua uelekeo, sio? Warumi 8:14. Warumi 8:14. Andika hiyo Warumi 8:14. Kwa maana wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Kwa hiyo huwezi ukasema wewe umeokoka wakati umsikii Roho Mtakatifu hata kwenye mawazo, hata kwenye akili na hisia zako. Roho Mtakatifu anaweza akasema kupitia mawazo yako na akili yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi, na kama anaongoza maana yake anaujua uelekeo sahihi ambao sisi hatujui, sio? Mtu hawezi kuongoza wakati hajui njia, sio? Ndio maana Roho Mtakatifu ni kiongozi na anaujua uelekeo wa kiungu. Anaweza akakuelekeza mbali ya neno, mbali ya maombi, mbali ya washauri, lakini bado una Roho Mtakatifu ambaye anawaongoza wale watakaorithi ufalme wa Mungu. Sasa nisomee Wafalme wa Kwanza 2:9 hadi 16. Unachelewa. Wafalme wa Kwanza 2:9 hadi 16.
Basi kwa hiyo usimwachilie,
Aha.
kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu.
Eh. Aha. Aha.
Basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi. Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka 40.
Ni Wafalme wa Kwanza hiyo. Sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16.
Ndiyo.
Haya, soma. Nataka kuona Roho Mtakatifu anaingiaje hapa.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2,
Mstari wa 9 hadi wa 10. Endelea ulipokuwa umefika.
niko mstari wa 11.
Harakisha. Aha.
Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka 40 huko Hebroni. Alitawala miaka 7, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33.
Sawa.
Basi Suleimani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi babaye, na ufalme wake ukawa imara sana. Ndipo Adonai mwana wa Hagithi akaja kwa Bathsheba mamaye Suleimani, naye akasema, je, umekuja kwa amani? 14. Naye akajibu, kwa amani. Tena akasema, nina shauri ninalotaka kuambia. Naye akamwambia, sema. 15. Basi akasema, wajua ya kwamba ufalme ulikuwa wangu na Israeli wote wakaniwekea nyuso zao ili nimiliki mimi, walakini sasa ufalme umegeuka kuwa wake ndugu yangu, kwa maana ulikuwa wake, usinikataze hiyo. Naye akamwambia, sema. Hiyo ni 16. Ndio umesema niishie hapo.
Basi mwandishi alichanganya mambo hapa. Okay, Matendo 8:39. Matendo 8:39 ni Filipo. Roho Mtakatifu alimwambia lifuate hilo gari. Lifuate hilo gari. Liende hilo gari. Ile gari ambalo limebeba toashi, mnakumbuka? Aliposogea akalifikia lile gari, akuambiwa cha ziada, alisema lisogelee gari. Alipolisogelea, yaliyofuata Roho Mtakatifu akumwambia. Alitii sauti ya kwanza ya Roho Mtakatifu, lisogelee gari. Matendo 8:39. Alipofika Matendo 8:39, alipofika, angalia sasa, akamsikia huyu toashi anasoma kichuo cha nabii Isaya, ilikuwa ni Isaya 53. Alikuwa anasoma Isaya 53. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, aliondolewa, aliteswa, alipigwa kwa ajili yetu, tulimdhania amepigwa, amepigwa na Mungu. Akamuuliza, Roho Mtakatifu akawa tayari hajamfikisha hapo. Baada ya kumtia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akanampa cha kufanya. Akamwambia, unayaelewa unayasoma? Akasema, nitaelewaje kama sitapata mtu wa kunifafanulia? Akasema, hilo tu. Akasema, basi kama unaweza panda kwenye gari unifafanulie. Akamfafanulia, akamaliza mpaka akamvuna, akaokoka. Nichotaka uone Roho Mtakatifu alimpa wazo, sogea hapo kwenye gari. Kama ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukuambia leo nenda kwenye semina fulani. Ukafika huko ukakutana na mtu fulani ulipotezana naye, akamwambia nilikuwa nakutafuta sana, nafanya biashara sana za naagiza vitu kutoka nje na nini, nilikuwa na unafanya nini? Akamwambia sijaanza kufanya chochote. Akamwambia basi nataka uwe wakala wetu hapo, unafanya biashara, nitakuwa nakupa bidhaa bure, ukapata ukatafuta hela wewe unavyojua. Tayari umepata connection, usingemsikia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea, anasema, na kuanzia leo masikio yako ya ndani yamefunguka kumsikia Roho Mtakatifu.
Amen.
Narudia tena, kuanzia leo kwa jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, nayafungua masikio yako kumsikia Roho Mtakatifu.
Amen.
Matendo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, na huko palikuwa na walimu na mitume na manabii. Alafu hao watu walikuwa wamekaa sehemu moja. Alafu wakawa wakimfanyia Mungu ibada. Alafu Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ile kazi niliyofanyaje, niliyowaitia. Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaamua, akasema, wakawawekea mikono, wakawaruhusu, akawa ameshawapa uelekeo Barnaba na nani? Na Sauli. Wakaacha kukaa tu, wakajua cha kufanya, wakapata uelekeo wa kiungu kwa sababu ya sauti ya nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alisema. Mfano mwingine ni Matendo 6 mstari wa 8 hadi wa 10. Matendo 6 mstari wa 8 hadi wa 10. Matendo 6 mstari wa 8 hadi wa 10, habari za Stefano. Stefano baada ya kuwa alikuwa amejaa roho na uweza na hekima, akaenda akaanza kufanya ishara nyingi katikati ya watu, na watu wakaja kushindana naye. Walipokuja kushindana naye, maandiko yanasema hawakuweza kushindana na ile hekima wala yule roho aliyekuwa akisema naye, yule roho aliyekuwa akisema naye. Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia cha kufanya, anampa uelekeo mpaka akawashinda. Wakaamua kutafuta hila, wakaanza kusingizia, tumsikia anamtukana Mungu na Musa, lakini kiuhalisia kwenye debate, kwenye aliwatoa kwa sababu ya nani? Roho wa Mungu aliyesema naye. Kuanzia leo Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye kila eneo.
Amen.
Kwenye ndoa aliyooa na kuolewa aseme na wewe, na utakapooa na kuolewa aseme na wewe. Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye biashara. Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye malezi. Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye huduma aliyokuitia.
Amen.
Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye kila jambo duniani. Kuanzia leo hautaishi bila sauti ya Mungu. Kuanzia leo hautabahatisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo utajua cha kufanya bila kutoa jasho. Watu watakushangaa unavyofanikiwa kwa haraka na kwa kasi. Kama unaamini sema asante Bwana Yesu. Amen. Tumalize.